Tunaingia kwenye kitabu cha Isaia 65 na utabarikiwa sana na Mungu, na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Tuingie kwa Isaia 65. Isaia 65 tuanze mstari wake ni wa 15 na utabarikiwa sana. Tutaanza mstari wa 16 ndio tukimbie kidogo, na utabarikiwa sana na Mungu. Hata itakuwa yeye atakaye jibariki duniani atajibariki kwa Mungu wa kweli, naye atakaye hapa duniani ataapa kwa Mungu wa kweli, kwa kuwa taabu za kwanza zimesahauliwa, na kwa kuwa zimefishwa machoni pangu. 17 inasema, tazama, maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Wacha nirudie tena, pengine hujafika. Inasema hivi, ni Isaia 65 mstari wake ni wa 16. Hata itakuwa yeye atakayejibariki duniani atajibariki kwa Mungu wa kweli, naye atakaye hapa duniani ataapa kwa Mungu wa kweli, kwa kuwa taabu za kwanza zimesahauliwa, na kwa kuwa zimefishwa machoni pangu. 17 Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Nabii Isaia hapo anaongea kuhusu mtu ambaye anataka kujibarikisha ama mtu anataka kubarikiwa na Mungu. Biblia inasema ya kwamba atakayetaka kubarikiwa na Bwana, Kiswahili kingine ama Kisungu kingine inasema atakaye kwenda taka kubarikiwa na Mungu lazima abarikiwe kwa jina la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kwa kitu kingine yoyote. Anasema yule anataka kubarikiwa na Mwenyezi Mungu lazima atajibarikisha kwa Mwenyezi Mungu kwa jina lake. Bwana Yesu apewe sifa. Atakayetaka kuinuliwa na Mwenyezi Mungu lazima atumie hiyo jina la Mwenyezi Mungu litaweze, ambao Mungu akaweze kuona neema yake akaweze kumuinua. Atakayetaka kuendelea Mbele kwa maisha yake ni jina la Mwenyezi Mungu. Mungu alikuwa anatia nguvu sana jina lake, ndio watu waweze kujua ya kwamba yeye ndiye ako na nguvu, yeye ndiye ako na uwezo. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa anataka kuonyesha watu ya kwamba yeye ako na nguvu, yeye ako na uwezo ya kuinua mwanadamu, hata kama kuna challenges, hata kama kuna mambo yote mabaya, lakini Mungu alikuwa anaambia Isaia kwamba yule anataka tu kubarikiwa atabarikiwa kwa sababu ya jina langu. Yule anataka kuinuliwa atainuliwa tu kwa sababu ya jina langu. Yule anataka kuponywa ataponywa tu kwa sababu ya jina langu. Yule ambaye anataka njia zake zifunguke, sio kwa kitu kingine chochote, itafunguka kwa sababu ya jina langu. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa anaongea kuhusu jina la Mwenyezi Mungu, anaongea kuhusu nguvu zake zilizo kwa jina lake. Na hapo chini anasema, tazama ya kwamba mambo yote yale ya kwanza, mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza, ni kuziondoa na ziondoa. Waambie watoto wangu ya kwamba ni mambo mapya nalete kwa maisha yao. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio nimekuja kukuambia hivi, ni ujumbe wa asubuhi nalete part 2 yake, ya kwamba hii sio tu kusoma hii neno. Sikiliza hapa, ya kwamba ni mambo mapya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukumbuke ni kwa jina la nani? Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa jina la Mwenyezi Mungu peke yake, sio jina la kitu kingine, sio jina la mambo mengine, ni kwa jina la Mwenyezi Mungu. Anasema ni kwa uwezo wake ambao anaondoa mambo ile yalikuwa ya kale, yale mambo ilikuwa kule nyuma yetu, kule ya kwamba tulishindwa, tulianguka, tulighairi, tulifanya dhambi, tulilaaniwa, tulifungwa. Anasema mambo yote ilikuwa kule ya kale, kwanza ya kwamba ni kuondoa, anatuondolea. Anamwambia Nabii Isaia hivi, ambia watoto wangu ya kwamba dunia na nchi ya kwanza ni kuondoa na waondolea. Kwa hivyo ni kulete na lete mambo mengine mapya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nikulete na lete mambo mapya kwa watoto wangu. Sijui ni wangapi ambao wanataka mambo mapya ingie kwa maisha yao, kwa sababu nilikuwa naambia Mwenyezi Mungu vile tunakuja kuingia kwa season hii, hatutaki kupitia kwa zile changamoto. Wacha nikwambie hivi, pengine kavita uliokupitia wakati ule kalikuwa kadogo, ngojea vita kubwa kuliko ile ulikuwa nayo, kwa sababu Mungu akileta mambo mapya kwa maisha yako lazima akupeleke kwa maadui wakubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima Mungu akupeleke kwa maadui makubwa. Jinsi Mungu anapokuja kujitukuza kwa maisha yako, jinsi vita inakuwa kubwa mbele yako. Ukitaka kujua kule unaenda kama kuna baraka, angalia zile changamoto unapitia kwa maisha yako. Hizo changamoto zinakuambiaga kama uko na destiny kubwa ama uko na destiny ndogo, kama kuna mahali unaenda ama hakuna mahali unaenda. Jinsi utakavyoona unashukiwa sana na watu, sio jinsi Mwenyezi Mungu amekuweka hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jinsi unavyoona biashara yako inasukumwa na watu, watu hawataki kuona ukiuza, na badala ya kuona ukiuza, Mwenyezi Mungu ndiye ajitukuze kwa hiyo vita, bado anaendelea kuleta customer. Jinsi unavyokuona kwamba ndoa yako inainukiwa, jinsi Mwenyezi Mungu anaipenda na anailinda. Mimi nataka nikwambie hivi siku ya leo unanisikiliza, ya kwamba kuna mambo mapya Mungu anasema hapa mbele. Anasema ya kwamba mbingu zinaondolewa za kwanza, yaani mambo yale tulikuwa tumeshindwa hapa mbele, kuna kitu kingine Mungu anakuja kuleta. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama umejiandaa kwa vita mpya. Hebu fanya hivi, umejiandaa kwa vita mpya? Haleluya. Ama unafikiria sasa mko vili sana, shetani hataonana na wewe? Kama una Mungu anasema hapa mbele kuna kitu amekuwekea, lazima ungojee vita. Vita ni ya watakatifu wa Mungu, na wale hushinda wanapokea baraka za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu niambie watu hivi, kama wewe ni mtu wa kukwiti kwa vita, hautawahi kula baraka za Mungu. Kama wewe ni mtu wa kughairi kwa Mungu, hauwezi ukapata baraka zote kwa Bwana. Lakini lazima ujue ya kwamba vile Mwenyezi Mungu anakusukuma, ndio shetani naye amesimamisha jeshi lake mbele yako. Wanajaribu kukuwekea ile mipango yao, wanajaribu kuweka mbinu zao usiweze kupita. Wanashimba mashimo, utawekewa mitego, utatusiwa, utakejeliwa, utaongewa. Lakini jinsi wanaendelea kupewa anointing kule na shetani ya kukukejeli na kukupiga, ndio Mungu naye anaendelea kuleta upako wa baraka kwa maisha yako. Jinsi unapoendelea kuinukiwa na watu, ndio Mwenyezi Mungu bado anaendelea kuongea kwa anga yako. Jinsi wanavyoendelea kukuwasha, ndio Mwenyezi Mungu bado anaendelea kuwa rafiki yako. Jinsi wanavyoendelea kusema haiwezekani, ndio Mwenyezi Mungu anakusukuma na kuambia mtoto wangu, hapa inawezekana, Hapa inawezekana, hapa inawezekana. Mimi nataka nikwambie hivi, anawaambia ya kwamba dunia ya kwanza na ile nchi ya kwanza, hizo ni kuondolewa, zinaondolewa. Naomba Mungu aondoe mateso uliyokuwa unapitia Mama Grace. Hiyo mateso ya kwanza Mungu aweze kuiondoa, aweze kuleta mambo mapya kwa maisha yako. Naomba Mungu aweze kuondoa magonjwa ile ilikuwa inasumbua maisha yako kule. Wacha nikwambie hivi, tunapovuka kwa season 2, hatuvuki na magonjwa, hatuvuki na mashinda, hatuvuki na maaibu, hatuvuki na mateso, hatuvuki na malaana, hatuvuki kama tumefungwa. Ya kwanza Mungu anasema nalete mambo mengine mapya. Kwa hivyo yale ya kule yanaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Hauvuki na yale mambo ya kule. Ukitaka kuvuka, sikia nikwambie hivi, tunavuka. Na wacha niwaambie washirika wangu wa kanisa na wa mitandao, hakuna hata mmoja wenu atakufa na corona, hata mmoja. Hiyo nimekuhakikishia mbele za Bwana. Hata hiyo Mungu aliniambia tukifika mwezi wa 9 hapo itakuwa imekaa kama hivi. Lakini nataka nikuambie hivi ya kwamba hakuna hata moja ule tunaombeaga itakaribia ama itamwangusha kwa shimo, kwa sababu utavuka. Ila shetani alikuwa amekuwekea mitego, hakuwa amekuwekea mtego. Hapa unavuka na ushindi katika jina la Yesu. Na nimekuja kukutayarisha hivi ya kwamba Mwenyezi Mungu alimuonyesha Isaia ya kwamba kule Yerusalemu akilete mambo mapya Yerusalemu. Anza kufunguka macho ya kiroho, uanze kuona kuna njia mpya Mungu analeta kwa maisha yako. Kuna kitu shetani alikuwa amekutegea kwa njia zako uweze kuaibika. Anza kuona Mungu akikuja kulete kwa maisha yako, shetani akiaibika. Anza kuona mchawi wa kwenu akikuona hivi anatetemeka. Nasema tukiingia kwa season ya pili, tunaingia na upako, tunaingia na anointing ya kutosha, tunaingia na mafuta ya kutosha. Wale wanapigana na wewe na kuambia Mama Grace hivi ya kwamba kwa safari hii hawatakuweza tena. Wale wanakuinukiaga safari hii, waambie tumerudi na power. POWE. Bwana Yesu apewe sifa. Waambie tumerudi na nguvu za Bwana. Mũini nyendete ũinĩte Ngai cia Ndagoni ainĩ rwĩmbo rauga atĩrĩrĩ, nĩtũracoka rĩngĩ na hinya mũnene. We are coming back again with power and anointing. Hallelujah. Atĩ nĩtũracoka rĩngĩ. No gũkorwo ngomeciragia ndaha tũtigũcoka, no gũkorwo ngomeciragia tũtikuonekana rĩngĩ. Ndĩrenda gũkwĩra rĩu ũracoka na anointing, rĩu ũracoka na kibali, rĩu ũracoka na maguta ma Ngai. Kũrĩa wanagirĩrĩrio nĩ thũ ciaku, season 2 nĩ gũtobora gũtobora, season 2 nĩ gũpenya gũpenya. Ndĩrahoya Ngai akũhe kibali. Naomba Mungu akupatie kibali. Kule walikuzuilia season 1, saa hii ni kupita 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 kupita. Bwana Yesu apewe sifa. Zile baraka walifunga kwa maisha yako season 1, hii season 2 uanze kufungua anga zako, uanze kupokea katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Season 1 kuna mahali ulishindwa. Nataka nikwambie vuka wakati huu wa corona. Wale wanajua kiroho vile kunaendelea. Saa hii kuna giza kidogo, lakini Mungu ambaye anatengenezea watoto wake platform nyingine. Nakwambia corona ikiisha, nakwambia kuna watu ambao hatutawajua, na Mungu akikubariki usilike. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akikubariki usitulikie. Haleluya. Kwa mtu anasemaga ndiye wa kirathi kia honi kiu kia ndoo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akikubariki safari hii, sababu najua watu wengi Mungu anakuja kuwainua sana, na kwa sababu kuna kitu kingine inaashiriwa. Isaia aliona ya kwamba dunia ya kwanza imekujwa, mbingu la kwanza limekujwa, limeondolewa. Akaona Mwenyezi Mungu anafanya mambo mapya Yerusalemu. Na dikiria kwa wale wanasikia sauti hii ya kwamba Mungu alete malaika wa kulete mambo mapya, mambo mapya kuanzia siku ya leo. Kule shetani alikuwa amesema hatutafika, nasema season 2 tunafika kwa jina la Yesu Kristo. Kule shetani alikuwa amesema hatutafika, mimi nasema katika jina la Yesu, Mungu amekupatia power and anointing ya kwamba utafika huko. Huko walisema hautakanyaga dada, na kuambia mwaka huu lazima watu watakanyanga. Mungu aliniambia kuna watu wanajitukuza na wao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sikia nikwambie hapa, kule walisema hautafika. Huu mwaka Mungu asikubali ukuje huu mwaka kama hajakufikisha. Kule Mungu alisema atakupatia hata kama kutakuwa na corona, Mungu ahakikishe amekupatia, na especially akupatie wakati huu. Ndio Mungu ashariji shetani na mipango yake.
Kama ni ndoa unahitaji, Mungu aonyeshe mpendwa wako njia. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni biashara unahitaji, Mungu akuonyeshe njia ya kapito yako kule itatoka. Kama unataka kujenga nyumba wa Makena, Mungu alete hiyo kibali ya fasafasa. Bungalow isimame katika jina la Yesu. Kule Mwenyezi Mungu anataka kukufikisha, washa ufike kabla mwaka huu haujakunjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nimekuja kukuambia hivi, Mungu aliniambia na waondolea aibu. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuniambia vita zimeisha, hasa aliniambia tukirudi vita zitakuwa, na niliwaambia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini aliniambia nimewaondolea nini? Na mmetolewa wapi? Washeni. Washeni. Ndimuhunjagiria haha mwitoro. Mungu aliniambia ukisikia baba wako wa kiroho ametolewa kwa jangwa, ujue hata wewe hauko kwa jangwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hauwezi ukawa kwa jangwa. Jinsi tunavyoendelea kwa hizo vita na nini, tunaendelea tunasukumwa na Mwenyezi Mungu. Na mimi nataka nikwambie hivi, kuna watu hapa hawana akaunti na wengine wananiangalia hapa. Sikiliza tu na usikilize ujumbe wa Bwana. Tayarisha akaunti yako, kwa sababu Mungu hataleta kitu mahali ambapo hakuna kitu ya kuweka. Inua imani yako kwa Mwenyezi Mungu, hata unaweza hapo kwa hiyo sanduku na utabarikiwa sana. Sikia nikwambie hapa, anza kutengeneza hali ya maisha yako. Hauna akaunti, nataka uongeze imani yako kidogo. Nilishuhudia watu, nitakuja kuwaambia. Nilienda na hapa chini kuuliza shamba kama sina pesa, na nikapeana mpaka kibarua ya kutafutiwa shamba, sina pesa hata. Hiyo ni ushuhuda wa siku nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sikia nikwambie, nidikerira corona. Angĩkorwo kwĩna corona, nidikerira kĩ? Nidikerira corona. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu amefanya mambo wakati huu wa corona, sijawahi ona hata sijaamini. Bwana Yesu apewe sifa. Sikia niwaambie hivi, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, na ndamwĩrire Sunday mahoya angĩkorwo we nĩ wahoyaga hĩndĩ ĩrĩa angĩkorwo nĩ wokaga ũgaturia maru haha tũgaturia maru nawe, kahinda gaka Ngai ndangĩkũrekereria. Wacha nikwambie hivi, hey, corona, chronic, coronavirus zote iko sawa sawa, lakini najua kwa hapa kuna ushuhuda na bado hatujasonga so. Bwana Yesu apewe sifa. Hata huyu nasikia anaenda kuhojiwa leo kwa UTV, muangalie. Huyu sister yetu shikuwa anaenda kwa UTV leo. Ni maushuhuda tu. Mungu, oh, Mungu wetu. Mungu ule tunamwabudu hapa. Nilikwambia hivi, na hiyo sinaongeaga bila kudanganya. Ukiona hapa Mungu akufanyie kitu, unachanganya madhabahu ya Mungu. Ukiona Mungu hakufanyii kitu hapa, uko na shida. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuwezi tukalipa hii gharama yote tunalipaka hapa ya kwamba iwe kazi ya bure mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuwezi tukakuja hivi tukujage kila wakati hapa kuomba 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 kuomba, ate tuwe tunafanya kazi mbele za Mwenyezi Mungu. Ukiona kuna kitu Mungu anakufanyia, mimi kama kuna wakati hawa wafanyabiashara wamesimama na mimi ni wakati huu wa corona. Huu ndio wakati ambapo watu wameuza sana wa soko wa hii kanisa. Kama Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kama kuna wakati wafanyabiashara wa hii kanisa wamebarikiwa, mimi wacha nikwambie hivi. Mimi najuaga watu wa hapo wale wanasimama na Mungu, lazima Mungu awatetee. Lazima Mungu awabariki. Wengine wakisema kumekauka, nilikuwa naletewa, mnaniletea watu wengine wa makanisa wengine wamesema kumekauka, lakini nyinyi hamtaki kusema mmebarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nyinyi hamtaki kuwaambia mmebarikiwa. Lakini unakuta wakati watu wengine mpaka wanasema, pastor, mimi biashara yangu imeisha. Wewe ndio unakuja kuniambia pastor, saa hii ndio nimeona Mwenyezi Mungu. Naomba Mwenyezi Mungu aendelee kuonekana. Yule Mungu tunamwabudu hapo wa Mountain of God aendelee kuonekana kwa maisha yenu, aendelee kuonekana kwa biashara zenu. Bwana Yesu apewe sifa. Kule unafanya kazi, naomba Mungu akupatie mafuta. Ukiwauliza ni nini, wanasema ni miti. Unamwambia unataka nikupeleke mahali ndiye naitaka. Unataka kupata hiyo miti, kuja unifuate. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unamwambia hapa ndio utapewa hiyo kitu unataka. Akikuja hapa namwambia in the name of Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie we, hata akisema kuna kitu natumia, wewe usikufe moyo. Wacha kukasirika, wewe ni mjinga sana, unakasirikaga. Wakati watu wanakwambia, mimi watu wanasemaga, pastor anaweza barikiwa aje? Huyu ni Illuminati. Anaweza kubarikiwa aje wakati wa mapasta wale wengine wanatuombea, wanapigia watu simu. Mimi nikupigia simu? Kwani sina watu wangu hapa wa kunishikilia? Mimi niko na matajiri hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na Ni wale tumetoka na wao chini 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 kabisa. Bwana Yesu, huyu akikuja hapa angenipatia hata ruru moja. Na yeye anakuwa support yangu kubwa sana, Mungu ameniinua sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wale tumetoka na wao chini. Mungu akataka kuonyeshana yule Mungu tunamwabudu, sio Mungu, si Ngai uria wa kimuhianano, ni Ngai uria wahoyagwo ni Ibrahimu, Isaka na Yusufu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikwambia out of season ubarikiwe. Mnakumbuka nikuhubiria hivyo? Out of season, wakati ambao season inakataa kwa watu wote, lakini wewe wakati wako inakubali katika jina la Yesu. Wakati ambapo biashara zimekataa na linasema hatutaendelea, huyo Mwenyezi Mungu naye anasema ya watoto wangu lazima zifanye nini? Lazima ziendelee. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. James uendelee. Kwanza James umeendelea, namuona na kiti kule juu. James ameendelea kabisa wakati wa corona. Huu ndio wakati nimeona James akiniletea pesa hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ule hakukuwa kwa corona, naona Mrs. Ibale walikuwa wanapitia hali ngumu sana, walikuwa wanachekelewa na watu. Lakini nataka nikwambie, kama kuna watu wameona Mwenyezi Mungu wakati wa msimu wa corona, oh Jehova Rima. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba uweze kuona Mungu kwa maisha yako. Haleluya. Wacha nikwambie, ni mtu anajichaguliaga, hatupembelezagi mtu, hapana. Usimame na Mungu ama ukose kusimama na Mungu. Shauri yako. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuambia hivi, lazima Mungu afanye kitu. Ndĩraga Ngai ngamwĩra atĩrĩrĩ, nĩngwenda biũ Mwathani, ona tũgĩũka hau gũcoka kanitha, Ngai ũririkane ciana ciakwa cia kĩroho kũrĩa irĩ, ndũkareke ona ũmwe arĩthiĩ kũhoya gĩa kũrĩa, ndũkareke ona ũmwe arĩhingĩrwo nyũmba. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi isipokuwa watu wawili tu nimelipia nyumba wakati wa corona. Sijaona mtu mwingine, sijaona mshirika wangu mwingine ambaye alikuwa anafungiwa nyumba au niwahudumia kwa sababu ya walikuwa wamefungiwa asubuhi moja, nikawalipia nyumba. Lakini sijaona watu wengine ambao wanakuja kuniambia pastor nikumbuke, pastor nikumbuke, pastor nikumbuke ati unipatie pesa. Hapana. Nilikuwa nalia Mungu namwambia Mungu, tulikuwa tunakuabudu tukipigwa vita. Tulikuwa tunakuabudu wakati ambapo tulikuwa tunaandikiwa mpaka mabarua, tunapelekwa mpaka kwa serikali. Tunaambiwa, tunaomba, tunapiga makelele. Makelele ile tulikuwa tunaandikiwa ndio tunalipwa wakati huu na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati huu ndio tunalipwa na Mwenyezi Mungu. Nilikuwa naandikiwa mabarua napelekwa mpaka kwa serikali ya kwamba mimi naomba usiku, naomba usiku, naomba usiku sana hapa. Naletewa barua hapa na watu wa neema ya kwamba napigia watu makelele. Naendelea kuomba. Niliwaambia kitu kimoja, kama nitaenda kuomba, niliambia madamu huyu hapa wa neema, nikamwambia siku moja hapa, kama mimi nitaacha kuomba ni kunishika, mtanishika mnipeleke jela, lakini kama hakuna hatia ingine mnanifanya, ni nimefanya isipokuwa kuomba, sitawasha kuomba. Nayo mahoya macio twahoyaga oi Ngai wa Isiraeli, kĩrĩro kĩu twarĩragĩra Ngai, tuokaga andũ magakoma gũkũ gũtarĩ nginya gũkorogere, andũ magakoma gũkũ Njoki wa Gĩtonga gaikara hau thĩ tĩri-inĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩratũma Njoki Ngai akũririkane kahinda gaka, gĩkĩ nĩkĩo kĩratũma Ngai akũririkane. Bwana Yesu apewe sifa. Tuka tukaririra Ngai, ririra Ngai kahinda karĩa wĩna hinya. Bwana Yesu apewe sifa. Tuka tugetunkumania gũkũ gũtarĩ nginya kũhana atĩa kana kũhana atĩa. No andũ matirenda kuona gũthera kwao, andũ matiendaga kuona ũmaridadi wa nguo ici cia gũthira. Andũ mokaga magaturia maru, tũgaturia maru tũkera Ngai nĩtũkwenda gũkuona. Nawe rĩrĩa guoka gwatumana, Ngai arũgire mwena ũyũ ũngĩ. Rĩrĩa gwatumanire Ngai arũgire mwena ũyũ ũngĩ, akiuga ona kwagĩa nduma nditiga ciana ciakwa, ona kwagĩa nduma ndimũtiganĩria, ona kwagĩa nduma ndimũtiga, ona kwagĩa nduma mũticonoka, ona kwagĩa nduma. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kaundu kau twekaga na kuria taririkana thikĩrĩria ngwĩre ciana cia Israeli, Biblia inasema hivi, na pole sana siku hizi neema ya kuhubiri na Kikuyu iko mingi sana, mnisamehe tu watu wa mitandao. Biblia inasema wakati walikuwa kule, hata kama kulikuwa wamefungiwa kule kwa Nebukadnezar, Psalms 137, bado hawakuacha vinanda za Mungu za kuibia Mwenyezi Mungu. Ndio wako kwa mateka mazingira. Hata wakati tulikuwa tunaabudu Mungu kulikuwa kubaya sana, kwa sababu vita ilikuwa inatoka kila pande, lakini bado tunaendelea kumlilia Mwenyezi Mungu. Tulikuwa tunaambia kuambia Mungu tunataka kukuona. Walikuwa wanaenda na vinanda zao, walibeba vinanda wakati ambapo walifungwa. Kile hawakuwasha ni zile vinanda walikuwa wanaibia Mungu wao nazo.
Waliacha manguo, waliacha ng'ombe, waliacha hizo vitu zote. Lakini kitu hawakusahau ni vinanda zile walikuwa wanaenda kumwabudu Mungu nazo. Kwa hivyo hata wakati walipelekwa kwa Nebukadnezar wakafungwa kule, Psalms 137, hata kama walikuwa wanakejeliwa, hata kama walikuwa wanatusiwa, bado wakienda kushota maji na saa hiyo wamefunganishwa watu wawili wawili, walikuwa wanafika kule kwa mto, ndio walikuwa wamefisha vinanda zao, wanatoa kwanza, wanamwabudu Mungu. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda. Heni uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe. Hata kama walikuwa kwa mazingira mabaya. Naye Biblia inakuja inasema Psalms 126 ya kwamba wakati Mwenyezi Mungu alisema utumwa wetu umeisha, wakati Mungu alikuja akatufungua kwa kifungo, sisi hatukuwa tunaamini kwa macho yetu. Mioyo yetu ilijaa tabasamu, ndimi zetu zilijaa kicheko, kwa sababu hakuna mtu anakuwa anaamini. Wacha nikwambie hivi, kile Mungu anakuja kufanya kwa maisha yako, wachana na watu hawataamini, lakini hata wewe mwenyewe hautaamini. Kuna kitu Mungu atakufanyia. Mungu amenifanyia wakati wa corona ambao sitawahi sahau kwa maisha yangu. Kuna kitu Mungu atakufanyia mwaka huu kabla haujaisha, hautakuja kusahau kwa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu Mungu atakufanyia mwaka huu, si mwaka kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mwaka ũyũ andũ arĩa metĩkĩtie Ngai, kũrĩ kĩndũ ũtangĩnduta. Maũndũ maya ma sayansi no ũndute. No ũndute gĩthũngũ tondũ ndiũĩ kwaria, you know nĩ aremire. No ũnemwo nĩ kwaria gĩthweri. No ũnemwo nĩ kwaria gĩkũyũ kĩrĩa kĩagĩrĩire na kĩembu. No ndũngĩruta imani yakwa kũrĩ Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Imani yakwa ndũngĩmĩruta kũrĩ Mwathani, tondũ nĩ njũĩ harĩa nginyĩte thutha wa mbara icio ciothe nĩ Mwathani ũnginyithĩtie hau. Hau tũkinyĩte hau kuona mũgĩcangarara riri ũcio mũracangarara, nĩ Ngai ũkoretwo wĩ hamwe na inyuĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Mũini wa rwĩmbo akiuga, tiga warĩ mwena wakwa kĩndũ wĩrĩra thũ cia nĩcingĩahotire, tiga wanjaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya atĩ nawe wĩ mũndũ wahũnirie ngoro yakwa na hũni njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩoya tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya atĩ nawe wĩ mũndũ rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku ũmahingũragĩria hitho makũmenye njiaro ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩtheri. Bwana Yesu apewe sifa. Na nawatajaga mbele za Mungu, naambia Mungu ukumbuke kuna watu, hata kuna watu wengine wanasimamaga nasi. Nasema mubarikiwe sana, mmesimama na sisi sana. Mungu awabariki sana kwa wakati mzito mmekuwa pamoja nasi, kipindi kizito sana mmesimama nami.
Si ati kanisa iko mzuri, tunakuwaga hapa kwa makaratasi, lakini mmesimama na sisi sana. Lakini Mwenyezi Mungu nasema awabariki sana. Nyinyi mmekuwa msaada wa hii kanisa. Nimeona Mwenyezi Mungu akifanya mambo mingi sana wakati wa corona huu tulikuwa tumefungiwa kanisa, na Mwenyezi Mungu alikuwa anataka kunisomesha ya kwamba Mungu anaweza kutupeleka mbele hata bila hayo mambo yote. Bwana Yesu apewe sifa. May God bless you. Nimeshukuru sana na Mungu akubariki na Mungu akutende mambo mazuri sana. Simama na miguu yako mahali uko. Simama na miguu yako, simama na miguu yako. Simama na miguu yako na utabarikiwa sana na Mungu, na Mungu atende mambo mazuri sana. Nataka usimame na miguu yako, inua mikono yako juu, hata uko hapo kwa mtandao, uinue tu mikono yako juu. Saa hii hakuna kuombeana, hata mtu akaribie pasta, hapana, ni wewe. Kwa hiyo uinue mikono yako juu na utabarikiwa sana na Mungu, na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Nataka urudie nyuma yangu, funga macho, funga macho, sema: Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Wakati kanisa ilikuwa imefungwa, inawezekana nimefanya dhambi, inawezekana nimeongea mambo mabaya, inawezekana nimeghairi, inawezekana nimekanyagisha miguu yangu mahali pabaya. Bwana Yesu, unisamehe na unitakase. Kuanzia siku ya leo, naomba ulete maisha mapya ndani ya nyumba yangu, ulete mambo mapya ndani ya biashara yangu, lete mambo mazuri mapya. Unikumbuke, unilinde kutokana na korona na hata magonjwa yale mengine. Bwana Yesu, ninaomba unifungulie milango, nataka kukuona wakati huu. Nikumbuke, nionekanie na unishindanie. Bwana Yesu, wale walikuwa wananifuata kabla kanisa kufungwa, nimewaasha pande ile ingine, nimefuka upande huu, nipokee baraka, nipokee kibali, nipokee kuendelea, nipokee kuinuliwa. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza Bwana, Yesu anaweza Bwana, anaweza Bwana, Yesu anaweza, anaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, Yesu unaweza Bwana, unaweza Yesu unaweza Bwana, unaweza Bwana, Yesu unaweza, unaweza.
Bwana,
Tukumbuke Bwana, tukumbuke Bwana, Yesu tukumbuke Bwana, tukumbuke Bwana, Yesu tukumbuke Bwana, tukumbuke Bwana, Yesu tukumbuke, tukumbuke, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, Yesu tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, Yesu tusamehe Bwana, tusamehe Yesu tusamehe, tusamehe, tutakase Bwana, tutakase Yesu tutakase Bwana, tutakase Bwana, Yesu tutakase Bwana, tutakase Bwana, Yesu tutakase, tutakase, unaweza Bwana, unaweza Yesu unaweza Bwana, unaweza Bwana, Yesu unaweza Bwana, unaweza Bwana, Yesu unaweza,
Bwana, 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 unaweza.
Tuongoze Bwana,
Tuongoze Bwana, tuongoze tuongoze Bwana,
Bwana, Yesu tuongoze Bwana, tuongoze Yesu, tuongoze, tuongoze.
Bwana.
Unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza,
Bwana. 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 Unaweza Bwana.
Nataka tu uende mbele za Bwana uambie Mungu akulinde. Tetea jamii yako kwa sababu hii kitu inakuja kwa watu. Ambia Mungu akulinde tu. Nataka uombe, kuna watu mimi siwajui kwako, wewe nakujua lakini sijui watu wenu. Ambia Mungu awapatie protection, protection, protection. Ambia Mungu akupatie protection na watoto wenu, watu wenu. Hebu walilie tu kwa dakika moja mbele za Bwana. Uambie Mungu tunajua corona iko. Tunaombea watoto, tunaombea watu wetu. Omba mbele za Bwana, uambie Mungu kile tuna Biblia inasema ya kwamba tubishe na tutafunguliwa, tuombe na tutapewa. Kile ambacho utaitisha Mwenyezi Mungu ndizo ataweza kukupatia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tumekuja mbele zako Bwana wa majeshi, ninakuinua Jehova, ninakuabudu kwa sababu ya heshima yako na nguvu zako, mtakatifu wa takatifu. Umejaa uwezo Bwana, umejaa nguvu, umejaa mamlaka na umejaa ushindi, Simba wa Yuda. Wewe ni kimbilio na tegemeo, jawabu na jabali, ni wewe Mungu wa Israeli. Unastahili Bwana kuabudiwa na kuheshimiwa, Simba wa Yuda. Asante Jehova kwa sababu ya heshima yako na nguvu zako Ebeneza. Asante Bwana kwa sababu ya upendo wako kwa watoto wako Bwana. Naombea watoto wako Mungu wa majeshi protection yako Jehova. Ninainua madhabahu ya damu ya Yesu Kristo kwa maisha yao. Bwana wa majeshi, hata wakienda kupitana na wale watu ambao ni wagonjwa corona, hawataambukizwa Mungu wa rehema. Na waombea kava ya damu ya Yesu. Na waombea kava ya damu ya Yesu. Na wawekea ulinzi wako Jehova katika jina la Yesu. Baba, linda watoto wao, linda wazee wao, linda Bwana wa majeshi maisha yao, hata wale wanafanya kwa soko Jehova. Baba, nawaitishia upako wako Jehova Jireh, walinde Bwana. Inawezekana customer akuja akiwa ameambukizwa. Naomba Jehova ukawalinde, naomba Bwana ukawalinde, naomba Bwana ukawalinde, naomba Jehova ukawalinde. Linda Bwana hata wale wanatuangalia kwa mitandao, walinde Bwana, walinde Yesu, walinde Bwana wa rehema, mfalme wa wafalme. Naongea kava ya damu ya Yesu, naongea kava ya malaika wako watakatifu, hata wakiingia Bwana wa mabwana kwa hizo territory za wale wako na corona, Jehova Mungu wa majeshi, hawataambukizwa, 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 hawataambukizwa. Waitishia neema yako Bwana, neema ikashuke kwa maisha yao, neema ikashuke Bwana kwa miili yao. Bwana, ulinzi wako Jehova ukaingia kwa maisha yao. Bwana wa majeshi, natenganisha watoto hawa Bwana wa majeshi, watoto wako. Kuna madhabahu zinamaliza watu wakati wa corona, kuna madhabahu zinamaliza watu Bwana Jehova Mungu, nawatenganisha na hizo madhabahu, nawatenganisha na roho ya kifo, nawatenganisha na kuloza hospitali, nawatenganisha Bwana wa majeshi, kila mishale ya shetani Mungu wa rehema, nawatenganisha na hizo sarakazi kwa jina la Yesu. Oh Jehova Mungu wa majeshi, wewe ni kimbilio, wewe ni tegemeo na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Shuka Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, uko na uwezo Bwana, uko na nguvu Jehova, hakuna kama wewe. Shuka na mafuta, shuka na upako Bwana wa majeshi, Bwana wa mabwana, mfalme, kila kisirani inaweza kuandama maisha yao, nimekataa hiyo kisirani, hiyo kisirani ya shetani inaweza kuandama wakati wa corona. Baba, nimefunga hiyo kisirani ya shetani, hiyo kisirani Bwana wa mabwana kwa boma zao, kisirani ya magonjwa nimeikataa kwa maisha yao katika jina la Yesu. Bwana shuka, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Uko na uwezo Bwana, uko na nguvu tena uko na mamlaka. Ninaomba Bwana Yesu kibali chako na ushindi wako Bwana. Ninakusihi Mungu wa rehema, mfalme wa ajabu, ukaweze kushuka Mungu wa Israeli. Jehova, kumbuka mama wa kanisa, kumbuka mzee wa kanisa, kumbuka kijana wa kanisa, kumbuka mtoto wa kanisa. Jehova, nakusihi Mungu wa rehema, wawekee kava, wawekee kava yako Bwana, wawekee kava yako Mungu wa rehema, wawekee kava yako Bwana wa majeshi. Wakati huu Bwana wa mabwana, tusisikie mmoja wetu Bwana ameingia kwa shida, tusisikie mmoja wetu Bwana ameanguka, amemalizwa. Jehova Mungu, simama Bwana nao, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, na watenganisha na kila madhabahu zilizoinuliwa kwa washawi na washirikina, kila madhabahu za mashinda, kila madhabahu za ukavu wa kipesa, kila madhabahu ya kuwamaliza kiroho, na watenganisha na hizo madhabahu kwa jina la Yesu. Bwana, siku ya leo Bwana wa majeshi, kila roho yote Bwana wa majeshi ya utasa, utasa wa kiroho, utasa wa kimwili, utasa wa kimaisha, nimeukataa kwa maisha yao kwa jina la Yesu.
Jehova, simama nao kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Unastahili Yesu, unastahili Bwana kuabudiwa na kuheshimiwa. Simama Jehova Jire na watoto wako Bwana, watetee na ukawapiganie Simba Yuda, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Ninaomba Bwana Yesu ushindi wako, ninaomba Bwana Yesu utukufu wako Bwana. Jehova, asante kwa sababu wewe ni Mungu. Wale wote Bwana umerejesha siku ya leo Bwana. Season hii ni ombi langu Jehova, tuondolee watu wa visirani. Season hii tuondolee watu wa vita. Tunaomba Bwana utupatie watu wale tutakaosonga pamoja na wao kwa hii safari. Na kusihi Mungu wa majeshi ufalme, watu wa kuturudisha nyuma. Usikubali Bwana wa mabwana wakawa katikati yetu Mungu. Jehova simama, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Mungu wa Israeli, naomba ombi hili mbele ya madhabahu yako Jehova, ukaweze kujitukuza wa safari hii. Tunataka utubariki, tunataka utufungulie njia, tunataka utufungulie milango. Kuna watu wameshekwa sana, kuna watu wameogewa sana, kuna watu Bwana wamepigwa vita kubwa sana. Safari hii Bwana tunataka kukuona, tunataka kuona mkono wako Jehova Jire. Jehova simama, kwa sababu wewe ni Mungu. Simama Bwana ututetee. Kila kesi itakayoletwa mbele yetu, malaika wako atangulie Bwana kwa hiyo kesi. Kila vita itainuliwa mbele yetu, malaika wako Bwana wa majeshi atembee kwa hiyo vita mbele yetu, kwa jina la Yesu Kristo. Kule maadui wanakaa chini wakituongea, malaika wako akimbia mahali pale kabla hatujafika Bwana, kwa jina la Yesu. Kule tunaweza shindwa mashimo sisoni hii, kule tunaweza wekewa mitego sisoni hii Jehova, tembea mbele yetu Mungu wa majeshi, ili tukaweze kupata ushindi wako katika jina la Yesu. Onekana Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Ninakusihi Bwana Yesu siku ya leo, shuka na mafuta na upako na nguvu zako. Ninaomba kibali chako Jehova, ninaomba uwezo na mamlaka yako kwa jina la Yesu Kristo. Jehova, wewe ni Mungu, haufananishi na haulinganishwi. Asante Bwana kwa ibada ya siku ya leo ya kwanza. Hizo ibada mbili nimekushukuru kwa sababu ya Bwana hizo ibada mbili za siku ya leo. Ukaendelea kujitukuza, ukaendelea kujidhihirisha. Fuata watoto wako kule wanaenda kuanzia kesho Bwana. Wale wote wameingia mahali hapa ninaongea kwa anga zao kibali. Wale wanaenda naongea kwa anga zao baraka. Kule wanaenda naongea kwa anga zao Bwana, visirani ziondolewe. Bwana wa majeshi, bali ziweze kuondoka kwa jina la Yesu Kristo. Najua kila mtu akona maadui zake wanakimbizana na yeye. Haibisha maadui kwa sisi ni tu Jehova. Kila adui anafuata mtu kwa hii kanisa, kila adui anafuata destiny ya mtu, kila adui anafuata biashara ya mtu, kila adui anafuata marriage ya mtu. Sisi ni Bwana ukawaibishe kwa jina la Yesu Kristo. Haibisha wote Bwana, haibisha washauri wa familia zetu, haibisha waganga wale wanaloga jamii zetu, haibisha wale Bwana ukimbizana na madhabahu sababu ukawaibisha kwa jina la Yesu Kristo. Onekana kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Naombea watoto wako Bwana, overflow na mafuta ya Roho Mtakatifu ikashuke kwa maisha yao Bwana. Neema ya kubarikiwa ikashuke kwa mikono yao, neema ya kuinuliwa Bwana ikashuke kwa mikono yao, neema ya milango kufunguka ikashuke kwa mikono yao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jehova, simama na watoto wako. O Jehova, nasema wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uwezo na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Uinuliwe Bwana, uabudiwe na usujudiwe Mungu wa Israeli. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Kuanzia dakika ya sasa Jehova, nimedivert mishale yote ya maadui kule Bwana ilikuwa inatengenezewa, hizo vita walikuwa wanatengeneza, nimedivert hizo vita, nimebadilisha hiyo vita itakuwa yao kwa jina la Yesu Kristo. Hamani alitengeneza kamba ya kuua Mordekai, lakini kwa uwezo wako Jehova, wewe Bwana, Mordekai hukuweza aweze kuua wa Jehova Jire, lakini Hamani akanyongona hiyo kamba. Watu walitengenezea Danieli shimo na wakamstaki kwa mfalme, akawekwa kwa tundu la simba. Mfalme akasema waliokuwa wamemstaki watupwe ndani. Jehova, ninasema katika jina la Yesu, kila mipango imepangiwa mtu ambaye ni wa kanisa Jehova, hiyo mipango nimerudisha kwa maadui. Kila kisirani kimeashiriwa kwa maisha yake, nimerudisha kwa maadui. Kila mipango ilikuwa imepangwa kinyume na maisha yake, nimerudisha kwa maadui. Yeyote amerogwa kwa kanisa Jehova, ama kwa mitandao, huo ushauri nimeubadilisha saa hii kupitia kwa upako wako na nguvu zako, nasema irudie kwa maadui katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, ufalme wa wafalme, nimejengea watu wa kanisa na watu wa mitandao platform ya kubarikiwa, platform ya kwenda kwa level ingine, platform ya kuleta level ingine kwa maisha yao, platform ya kuleta kibali kwa maisha yao. Walio chini waanze kuinuka, wale hawana kazi Wapokee kazi. Wale biashara ziko chini zianze kuamuka. Wale wanapitia hali mzito kwa maisha yao, hiyo hali mzito iweze kuisha katika jina la Yesu. O Jehova, waliye wagonjwa saa hii Jehova, nimekuitisha malaika Nahashoni Jehova, waliye kwa mitandao na waliye kwa hii kanisa Jehova, nimeitisha malaika Nahashoni saa hii ashuke kwao Bwana, awaondoe ugonjwa. Isemekane tusiwekelee mikono, lakini wewe uko na uwezo, uko na nguvu. Nimeitisha malaika 21, wengine watembee kwa mitandao, wengine watembee nje ya kanisa. Yeyote ako kwa hii kanisa mgonjwa aanze kupona, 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 aanze kupona kwa jina la Yesu Kristo. Huyu Jehova Mungu wa Israeli, wewe uko na uwezo tena uko na nguvu. Na wafunika na kafa yako Bwana kona zote nne za maisha yao. Nimeinua madhabahu takatifu ya damu ya Yesu, nimewazingira na upako wa Roho Mtakatifu, nimeweka ukuta wa moto. Hakuna mshale wa shetani utatumwa utaweza kupenya kwa anga zao. Hakuna mshale wa shetani utapenya utaweza kupita kwa biashara zao. Hakuna mshale wa shetani utapenya utaingia kwa marriage zao. Hakuna mshale wa shetani utapenya usabaratishe baraka zao. Bwana, naweka ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu. Yehova Mungu wa Israeli, wakumbuke kwa sababu wewe ni Mungu. Nawaombea kibali, nawaombea ushindi, nawaombea kuinuliwa, nawaombea kutetewa na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Uinuliwe Bwana na ukumbuke nchi yetu na ikabidhi mbele zako. Kaunti zote 47 Jehova tunazikabidhi mbele zako Bwana wa mabwana. Tunaomba ukashughulikie janga ya korona Mungu. Bwana, funika watoto wako Jehova Jireh. Kuna mabaki yako hawajawahi inamia miungu ya sanamu kwa nchi hii. Kuna mabaki yako hawajawahi inama kwa mganga, hawajainama kwa miungu ya sanamu, hawajainama kwa Illuminati. Bwana, ukakumbuke nchi kwa sababu yao. Kuna watakatifu wa Mungu kwa nchi Jehova, hawana inama kwa miungu ya sanamu. Naomba Bwana ukakumbuke nchi hii, kaunti zote 47 Jehova, neema yako ikashuke na nguvu zako zikashuke. Tawala Bwana na utamalaki Mungu wa Israeli. Na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata nimeamini.